Wizi wa maji, wizi wa mita za maji, uharibifu wa miundombinu ya maji. Mamlaka nyingi sasa hivi tumeshuhudia na tumeona mwananchi anafungua mita yake ya maji, kesho haipo. Niombe sana mamlaka zetu za maji zilishirikiane na vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha tabia hii inakoma. Haiwezekani mwananchi ameshalipa pesa yake, anafungiwa mita yake apate huduma, kijana nani anapita anachukua mita. Si wanaenda kufanyia shughuli gani? Na tujue shughuli gani ambayo inafanyika. Wizi umekuwa mkubwa. Alafu bado anaotakiwa kulipa tena mita ni huyo huyo tena mwananchi. Haiwezekani. Haijatushinda. Tuwashirikishe watu watoe taarifa, lakini tushirikiane pia na vyombo vya usalama kuhakikisha tabia hii inakoma.
Lakini pia kutekeleza miradi yenu mnayoifanya kwa ufanisi iweze kuleta tija kwa wananchi. Kifupi, tusizoee shida za wananchi, kwa sababu tunajua tuna maji machache. Mwananchi akilalamika, umeambiwa fanya expansion hapo, peleka, wala una mpango wa kuangalia hiyo extension itakamilika lini, yule mwananchi kapata huduma ya maji hajapata. Tunawapa watu, tunasimamia hiyo migao ya maji, wananchi wa lile eneo wamepata kwa mujibu wa ratiba inavyotaka. Ni nyinyi ndio mnatakiwa msimamie. Kwa hiyo naomba twende tukatekeleze miradi yetu yote inayotuhusu kwa ufanisi.
Dhana ya ushirikishaji imetusaidia kila mmoja kuelewa wajibu wake, ili tunapofanikiwa tunafanikiwa kwa pamoja, na pale tunapofeli basi tunashindwa kwa pamoja. Mheshimiwa Waziri, makusanyo yetu ya maduhuli yameongezeka kutoka 1.5 bilioni wastani katika mwaka 2019-20 na sasa tumefikia bilioni 2.8 kwa mwezi. Ongezeko hili limeonekana hata kwa watumishi pia, Mheshimiwa Waziri. Tulipotoka kwenye 1.5 kwenda kwenye 2.8, sasa sitaki kuzungumza sana limeongezeka kiasi gani kwa watumishi, maana unaweza kukuta kuna ambao wanadaiwa alafu ikawa ni changamoto wakaanza kudaiwa hapa. Kwa hiyo lakini ili ongezeko la kutoka 1.5 mpaka 2.8, ile asilimia 30 tunaiconsider na watumishi hawa tumewatendea haki kwa kuongezea mishahara, lakini pia na ile increment aliyoelekeza Mheshimiwa Rais tumetekeleza kwa vitendo.